Waligani wapenzi watazamaji wa makala hizi za Jicho la Tatu, na moja kwa moja basi leo najua mlio wengi mtakuwa mnajiuliza maswali mengi kichwani mwenu, hasa baada ya kuona video ya kanisa hili, na wengi mnajiuliza, je, hapa ni wapi? Nachowaomba msisumbuke sana kujiuliza zaidi na zaidi. Kwa taarifa yenu, hapa ni Bukoba mjini katika mkoa wa Kagera, na kama unavyoona kanisa linapendeza kweli kweli, na kama lilivyo kanisa hili tulitarajia kuona mji mzima wa Bukoba ukipendeza, hasa katika ofisi na maeneo mbalimbali ambayo shughuli za kiserikali na huduma mbalimbali za kijamii huendelea kila uchwao, lakini imekuwa tofauti kabisa. Na tunachojiuliza ni kwamba je, kodi na tozo mbalimbali wanazozitoa Tanzania wanyonge katika maeneo yao ya kazi zinaenda wapi? Maana hali ni balaa, imefikia hatua hadi wanahisi wametelekezwa. Utafikiri hakuna viongozi huko bana. Aise, tumechoka na ndiyo maana tumeamua mdogo mdogo tuwe tukianzisha makala hizi ili kuwafumbua macho, maana wamejifanya kama waoni. Lakini sisi kama wananchi tumeamua kujitolea kwa ajili ya kuwazungumzia Watanzania wanyonge ambao hawana hatia, ili serikali yao iweze kuwatazama. Tutazungumza mpaka kieleweke. Na leo basi, kama ilivyo kawaida, naomba nianze moja kwa moja kupitisha katika maeneo mbalimbali, maeneo ambayo hasa yamekuwa kichefuchefu katika mji huu wa Bukoba, ambapo utakupitisha eneo moja baada ya jingine. Na baada ya hapo basi, kama wewe ni mara ya kwanza kujiunga nasi katika makala hizi za Jicho la Tatu, utaniambia kwa jinsi unavyoisikia na kuifahamu Bukoba, ungetarajia kuona madudu haya? Lakini baada ya hapo kwa pamoja basi tutasikitika, na tukishasikitika kwa pamoja basi tutawauliza hawa wanaojiita viongozi wetu, hawayaoni haya? Au mpaka yafike kule serikali kuu ndo mje kushtuka? Acheni hizo bana. Basi bila kupoteza wakati, mi naomba nikupeleke moja kwa moja na tuanze na machinjio haya yaliyoko Bukoba mjini, na kama ambavyo unayaona mpenzi mtazamaji, eti yeye ndo machinjio bana. Yanachekesha kweli kweli. Haya basi, tuseme nyie ambao mnajiita viongozi na wasimamizi wetu huku Bukoba, tuseme yamewashinda. Na vipi hizi barabara zenyewe za kuelekea katika machinjio hayo ya Uchwara? Hivi kodi na tozo mbalimbali za Watanzania wanyonge wanaofanyia shughuli zao katika maeneo hayo mnazipeleka wapi? Hebu jamani, tazameni. Unaambiwa kwamba maeneo haya ambayo unayaona hivi sasa ndipo kinapoandaliwa kitoweo kwa ajili ya wanyonge ambao wapo katika maeneo mbalimbali, na ikishafika kwao wao wala tu hawaelewi ni mazingira gani machafu kama mnavyoyaona kinaandaliwa kitoweo hicho. Acheni zenu bana. Au mpaka viongozi wa ngazi za juu wafike ndo mtajifanya kukimbilia kukupapiga misasa kama mlivyozoea? Mabwana afya mko wapi? Acheni hizo, acheni kabisa kutuzingua. Na sio kwamba mjui, wananchi tunalia kila siku, lakini mnajifanya kuweka pamba masikioni mwenu. Haya basi, machinjio yenyewe yamewashinda, ni machafu na mazingira yake mabaya kama mnavyoyaona, na barabara za kuelekea huko mmeshindwa.
Jioni kwa kweli ni mbovu mno, mbovu. Naona sasa nimekwama na gari langu hapa, siwezi kupita, mashimo yamejaa, na huku ndio tunatoa mazao ya ng'ombe, magari yanapita, lakini nadhani halmashauri ya mji au watu wa TARURA kuna haja kutuangalia hapa. Kwa kweli hali si nzuri, ni mbaya. Sasa tunashindwa si kwa namna gani hapa paweze kudumiwa, eh? Alafu kuna ofisi ya kata pale, kuna shughuli, ndio njia ya kuingia shuleni kwetu Mshasha pale. Kwa kweli hali ni mbaya sana. Nadhani viongozi watusaidie waone hali hii.
E bwana, tunaposema hali ni tete Bukoba tunamaanisha hali ni tete kweli kweli, na ninaomba nirudie, hali ni tete kiasi kwamba hadi kwenye huduma za maji bado hali ni tete. Wakina mama na watoto usafiri kwenda mbali sana kwenda kuchota maji, lakini na wao bado hawajakaa kimya, wanaendelea kuomba tu waweze kusaidiwa.
Mimi ni Aziza, tunakaa Kyakailabwa, mtaa Kyakailabwa, barabara ya Katoma. Yaani sisi tuna tabu ya maji kweli huku, na hivi kiangazi tunapata tabu kweli. Yani naomba tu mtusaidie, mtutazamie kwa hili kwa kweli.
Yaani sisi Hapa tunatoka mtoni, ni maji yenyewe michafu, ming'ombe inaogelea kama nini. Kama hapa tumeenda kuanzia asubuhi, nimetoka hapa saa 1, watoto hawajanywa chai, wengine wavukishe waende shule. Yaani mimi nimepata vimaji hivi tu. Watu wa hapa Kyakailabwa mlimani tunakunywa maji ya matingatinga. Yaani tukienda kuna kamto kapo hapo unakuta mara kina mama anafulia hapo, ming'ombe inaogelea hapo, kuna tingatinga liko hapo, mtu ambao unamwaga mpaka mto Kanoni. Yaani maji ya hapo ndio tuje tutumie sisi. Unakuta masikini wanaosha pikipiki, hawajali hali ya kina mama, wanavua nguo wanaoga hapo. Hayo na sisi ndio tuonea teremke, ndio tufanyeje? Ndio tuyachote kama maji ya kula. Kweli kweli serikali yetu inatuangalia au sisi hatupigi kura kwa sio wananchi wa Tanzania? Kwa kweli tunaomba nyie kama viongozi ambao mko huko mtuangalie na sisi jamani, muone ujio wetu. Wamama huko tuna shida ya maji sana.
Bila shaka viongozi husika mmesikia. Maana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan keshasema nia na dhamira yake ya dhati ya kumtua mama ndoo kichwani. Sasa nyie wahusika nashindwa kuelewa ni kwamba mjamsikia au vipi? Shauri yenu. Na kuleta moja kwa moja kwenye stendi hii ya Kyakailabwa. E bwana yani nashindwa tukipe jina gani hiki tunachokiona. Eti wao wanaita stendi. Labda tuite mbuga za wanyama. Kama mmeshindwa kukiboresha na kukiendeleza hiki mlichokianzisha kwa jina la stendi, basi leteni wanyama mkafugia hapa ili tujue kwamba sio stendi tena bali ni mbuga za wanyama. Wazalendo wengi wameshajitoa kuzungumzia hili na washazungumza kweli kweli, lakini mnajifanya msikie. Naomba tena niwalete kwenu waweze kuzungumza kwa mara nyingine tena. Na huyu ni mzalendo wetu ambaye ni Justin Kimodoi. Mimi nimezungumza vya kutosha. Hebu Justin, tuambie ni nini hiki? Maana sisi tunashindwa kuelewa kabisa. Tupe hali halisi.
Nimekuwa na furaha na faraja kubwa kuziona hizi kamera za jicho la tatu zikiwa katika wilaya yangu ya Bukoba mjini. Wilaya ya Bukoba mjini bila kuficha ficha ni katika wilaya aidha inaweza kuwa ya kwanza au ya pili Tanzania kwa kuzalisha wasomi. Wasomi hawa wameenda wamelitumikia taifa letu hili hapa. Wasomi hawa bado wako wanatumikia taifa letu. Ukiangalia sehemu za mahospitali huwezi kukosa waya. Ukiangalia sehemu za walimu maprofesa huwezi kukosa waya. Lakini ukiangalia mazingira walipotoka haifanani kabisa na watu hawa. Sijui walikosea nini serikali ya Tanzania. Pamoja na haya, vita vya Uganda na Tanzania ilikuwa sio vita vya Kagera na Tanzania, ilikuwa ni vita vya Uganda na Tanzania. Lakini watu wa Bukoba wameathirika na vita vile pale. Watu wa Kagera wameathirika na vita vile pale. Kuna ukiangalia hiyo video utaona korongo kubwa la bomu lilianguka pale kipindi wanataka kuipiga hospitali ya mkoa, akakosa akapiga pembeni. Kwa hiyo sisi ni waathirika wa vita vya Tanzania na Uganda. Lakini vita hivi, majanga haya kama wameachiwa watu wa Bukoba tu, kwa sababu watu walikufa kwenye vita, watu wa Bukoba walipoteza watu wao, bado kuna mashimo na mabonde. Ilikuwa Tanzania iweze kutia jicho la tatu sehemu hii hapa kuweza kuwasaidia miundombinu, lakini ni kama vile tumetelekezwa. Angalia bucha, angalia bucha inayotegemewa, angalia hali halisi miundombinu ya barabara ya bucha. Kwenye hizo video angalia, utaona bucha ya Bukoba mjini ya hawa watu wasomi. Angalia kwao bucha yao iko vipi. Angalia maji sehemu ya Kyakailabwa, hawa wakazi hao wanaenda kupata maji katika sehemu moja ni hatari, wanawake na watoto. Sehemu wanapita sehemu za vichochoro, watoto wanaweza kubakwa, watoto wanaweza kukabwa, la mazingira, maji ambayo sio safi. Na ni vitu ambavyo vimepigiwa kelele kwa mwendo mrefu, haviwezi kupata ufafanuzi. Kuna jumba la sinema linaitwa Nyulite, lilikuwepo hapa, sasa hivi liko hapo, sijui ni vipi inakuwaje, liko hapo, ni gofu. Angalia hizo video uone tabu iliyoko Bukoba. Angalia mazingira ya watu wa Bukoba, angalia kwa jicho la tatu uone mazingira ya Bukoba ambayo labda viongozi wa serikali labda wanafichwa fichwa, labda hawajui.
Na kuna tatizo ambalo mimi naliona hii kitu, kwa mfano kama wakuu wa mkoa, hatuwezi kuleta lawama kwamba tunaletewa wakuu wa mkoa ambao sio wazuri, lakini ni tatizo ni sugu kwa nchi nzima. Unakuta analetwa mkuu wa mkoa, anaitwa mkuu wa mkoa wa Bukoba ambaye hajawahi kufika Bukoba maisha yake yote. Unamleta pale, ukishamleta pale aanze kujua matatizo ya Bukoba mjini, aanze kujua jinsi ya kuongea na hao watu kuweza wakawa na uwezo kumhadisia, aweze kuchunguza mwenyewe kujua matatizo sugu, hapa kuna mafuriko, hapa kuna tatizo gani. Itamchukua miaka 4 au 5. Ile miaka 5 anapoanza kuijua sehemu, unakuta anahamishwa, anapelekwa sehemu nyingine, anaitwa mtu mwingine. Kwa hiyo wakuu wa mkoa wanakuwepo tu, wapo tu, lakini kazi ambayo wanazileta kufanya muda ule pale sioni kama malengo haya yanatimia. Labda nafikiri hata wakuu wa mkoa kama wachaguliwi, basi wao wanaletwa watu wanaoifahamu sehemu husika. Hili ni pendekezo langu, kwa sababu hawa watu wanaletwa ili kuja kusukuma maendeleo ya sehemu husika, lakini au mkoa husika, lakini naona huwa haiende hivyo. Matatizo ni mengi, endeleeni kuangalia hizo video muione Bukoba halisia.
Da. Haya bwana. Ni matumaini yangu kwamba kila Mtanzania mwenye sikio atakuwa amemsikiliza vizuri mzalendo huyu Bwana Justin Kimodoi. Na baada ya hilo basi, naomba tuende tukaviangazie viwanja hivi hapa viwili. Mosi ni uwanja huu wa Nane Nane Bukoba. Huu unaambiwa kwamba ni uwanja ambao maonyesho mbalimbali hufanyikia. Lakini sasa tazama uwanja wenyewe jinsi ulivyo. Ni aibu kweli kweli. Lakini pili kubwa kuliko ni uwanja huu mkubwa wa kihistoria, uwanja wa Uhuru Platform maarufu kama uwanja wa Mayunga, uwanja ambao kampeni zote za Uhuru zilifanyikia. Kwa kifupi, huu ni uwanja wa kumbukumbu ambao unatumika katika mambo mengi, lakini pia ni uwanja ambao haukupaswa kuwa katika hali hii kutokana na historia yake, kwa maana ya kwamba ni matukio na mambo mengi makubwa yalifanyika katika uwanja huu tangia enzi zile za mababu hadi sasa yanaendelea. Kwa hiyo basi, viongozi husika, tafadhali tuache kujiaibisha kwa mambo muhimu na ya msingi kama haya ambayo nyinyi mnayachukulia poa. Lakini pia nimepenyezewa taarifa kwamba mji wa Bukoba bwana hauna hata jumba la sinema. Unaambiwa kwamba lililokuwepo ndo hili hapa ambalo naliona, ambalo kwa sasa na lenyewe limetelekezwa, limeachwa na sasa linaonekana kama gofu. Ina maana hapa Bukoba amekosa mtu yeyote wa kuliendeleza jumba hili. Hii ni asset kubwa bwana. Mkifanya hivyo kuna mapato na kodi nyingi zitapatikana kwenda kwenye serikali yetu, na hayo ndo maendeleo. Tafadhali angalieni fursa ndogo ndogo kama hizi, msizichukulie poa. Wakati namalizia makala yetu hii kwa siku ya leo, naomba niseme kwa kifupi changamoto ni nyingi ndani ya mji huu wa Bukoba na mkoa wa Kagera kwa ujumla. Hasa naweza kusema labda kutokana na madhara ambayo yalisababishwa na vita ile ya Tanzania na Uganda maarufu kama vita ya Kagera. Na kweli ukiangalia bado kuna madhara ambayo yalisababishwa na vita hiyo ambayo bado hadi leo yanaonekana. Mfano mzuri ni hili korongo ambalo naliona hivi sasa. Korongo hili maarufu kama korongo la Maua Guest Uswahilini, unaambiwa kwamba hapa lilitua bomu kuu. Bomu ambalo lilitumwa na jeshi la Nduli Idi Amin kuteketeza hospitali ya wilaya, lakini bahati mbaya likaja kutua na kulipua eneo hili. Kwa hiyo kwa kifupi unaona kwamba ni mkoa ambao wananchi wake wamepitia magumu katika enzi hizo za mababu zetu hadi hivi sasa. Kwa hiyo serikali ilikuwa inabidi ipenyeze jicho la pili katika mkoa huu, hasa wilaya hii ya Bukoba mjini, kuangalia na kuhakikisha kuwa wanatatua kero mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi hawa kwa kuwatengenezea mazingira bora katika sekta tofauti tofauti. Na huu ndo mwisho wa makala yetu hii ya Jicho la Tatu. Tumesema na tushasema. Yatazameni haya kwa namna moja au nyingine, maana yamekusanywa na kuletwa kwetu na wananchi wenu. Wameyaona kwamba ni kero kwao na ndo maana wameyaleta hapa ili kwa namna moja au nyingine tuwasaidie kupaza sauti yaweze kufika eneo husika na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo ni bora kulitazameni hili bila kushurutishwa. Sio mpaka kila kitu mnamsubiri rais, makamu na hata waziri mkuu ndo aje kutatua. Kumbukeni nyinyi ni wasaidizi, mpo kwa ajili ya kuwasaidia hao ambao wako juu, maana Nyie ndo mnakutana moja kwa moja na Watanzania wanyonge ambao hawana hatia. Sina la ziada kwa sasa. Tukutane katika makala nyingine ya Jicho la Tatu. Kwaherini.